Ndugu washiriki wenzangu, kama ilivyo katika nchi nyingine, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya uchumi na muhimili muhimu katika kuboresha maisha ya watu wake. Tunapoongelea sayansi, teknolojia na ubunifu, haigusi taasisi moja au taasisi chache. Sayansi, teknolojia na ubunifu inagusa maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo nchi yetu kwa kutambua umuhimu huo, basi inaenda kuweka sera ambayo itaelekeza namna gani masuala ya sayansi na teknolojia yanaweza yakamgusa kila Mtanzania. Mabadiliko makubwa ya kiuchumi na ya kijamii duniani kote yanatokana na kutilia mkazo na kuwezesha kikamilifu katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Watu wanasema maendeleo mengi ya nchi tunazoziona au hata nchi yetu yanatokana na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Bila masuala haya matatu hatutakuwa na maendeleo. Serikali yetu sasa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wameendelea kuwekeza katika kujenga uwezo na kujenga mazingira rafiki nchini ili kuongeza kasi ya maendeleo ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kukuza uchumi, kuongeza pato la taifa na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla wake. Napenda kuwashukuru sana wote ambao mmehudhuria, mmeitikia wito wetu kuhudhuria kikao hiki ambacho kinalenga kujadili na kutoa maoni juu ya rasimu ya sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu pamoja na kiunzi cha uratibu wa masuala ya ubunifu nchini. Kama ilivyo katika nchi nyingine, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya uchumi na muhimili muhimu katika kuboresha maisha ya watu wake. Tunapoongelea sayansi, teknolojia na ubunifu, haigusi taasisi moja au taasisi chache. Sayansi, teknolojia na ubunifu inagusa maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo nchi yetu kwa kutambua umuhimu huo, basi inaenda kuweka sera ambayo itaelekeza namna gani masuala ya sayansi na teknolojia yanaweza yakamgusa kila Mtanzania. Mabadiliko makubwa ya kiuchumi na ya kijamii duniani kote yanatokana na kutilia mkazo na kuwezesha kikamilifu katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Mgeni rasmi na wajumbe, langu ni kutoa neno la shukrani. Kama nilivyosema, shughuli ya leo ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla, na mgeni rasmi umegusia kwamba haya mapitio ya sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanaenda sambamba na mapitio ya sera ya elimu. Tunafahamu kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu nchini msingi wake unaanza kwenye ile elimu inayotolewa. Na mengine yanafuata. Kwa hiyo na mimi nichukue jukumu hili kwanza kuwahimiza wenzangu wote kwenye sera ya elimu. Siku rasmi kama leo inakuja, lakini ile dirisha ya kupokea maoni iliko wazi. Kwa wadau, tunapojadili leo na kesho sayansi, teknolojia na ubunifu, pia tufanye reflection kwenye upande wa elimu, tupeke maoni pia kusudi hivi vitu viweze kusomana vizuri. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi kwa niaba ya wadau wote, kwa sababu tumekuja hapa kwa dhumuni moja tu la kujadili rasimu kusudi iweze kuboreshwa na kupita. Kwa naamini kwamba taitendea haki hizi siku mbili, hiki kikao kazi itafanya kazi kweli kweli.
Kikao hiki kimepangwa kufanyika kwa siku mbili, yani leo tarehe 25 na kesho tarehe 26 Agosti 2022. Lengo kuu la kikao hiki ni kutoa fursa kwa wadau wa sayansi, teknolojia na ubunifu kujadili na kutoa maoni kwenye rasimu ya sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu Na rasimu ya kiunzi cha uratibu wa masuala ya ubunifu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, rasimu ya sera itakayojadiliwa leo inatokana na mapitio ya sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996. Aidha, mchakato wa mapitio ya sera hii ulianza miaka kadhaa iliyopita, ikihusisha kupata maoni ya wadau mbalimbali katika sekta za umma na binafsi. Lakini kwa vile muda mrefu umepita tangu tulipopokea maoni ya wadau wetu, wizara imeona ni busara kuirudisha rasimu hii kwa wadau ili kuweza kuihuisha. Na hii inatokana na msukumo kwamba teknolojia au sayansi na teknolojia inabadilika kwa kasi kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara inaamini kwamba maoni yatakayopokelewa leo kwenye kikao kazi hiki yatatuwezesha kuboresha maudhui ya rasimu ya sera ya sayansi na teknolojia inayopendekezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na sera hii itakayojadiliwa leo, pia wizara kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imeandaa rasimu ya kiunzi cha uratibu wa masuala ya ubunifu nchini, yani the National Innovation Framework. Kiunzi hiki kitajadiliwa kesho na tunaamini kiunzi hiki kitatuwezesha kuimarisha uratibu wa masuala ya ubunifu unaofanywa na makundi mbalimbali ya jamii.